Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil. Basi leo tunazungumza history ambayo ilikuwa katika kisiwa cha Tumbatu Zanzibar, ambapo watu wengine wana confuse history hii, na wanahistoria wanazungumza kwamba visiwa hivi watu wameweza kuishi miaka na miaka, na vile vile katika history ya Tumbatu kuja ni kabla century ya saba, watu wakiishi kabla century ya saba. Century ya saba ni wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa nakuja kwamba utatanishi kwamba Uislamu umekwenda kule baada ya karne ya saba, lakini uhakika upo na uthibitisho upo kwamba Uislamu umefika katika visiwa hivi katika karne ya saba. Na vile vile ushahidi mwingine si Tumbatu, ni ushahidi mwingine East Africa nzima unaweza kusema hii, na nchi nyingi za Afrika Uislamu umefika katika karne ya saba, kwa sababu masahaba kama unavyojua waliondoka kutoka Maka wakaenda Ethiopia, katika mji wa Habesh maarufu inajulikana hii, wakapata hifadhi kule. Kwa hivyo Uislamu ulianza kutapakaa kwa sababu yao walikwenda kule, ilikuwa hikma Allah Subhanahu wa Ta'ala kuondoa, vile vile kwenda kufundisha watu Uislamu. Sasa hapa inakuja uthibitisho kuhusu kisiwa cha Tumbatu kwamba Uislamu umefika katika century ya saba. Kilikuwa kizazi kinatoka Maka, kizazi hicho kinaitwa cha Bani Shuaibu, kiliingia katika mji wa Tumbatu. Hichi kizazi cha Bani Shuaibu kiliingia katika Tumbatu, na vile vile kizazi cha Jun bin Qatada vile vile hizi hawa watu ambao wametokea katika mji wa Maka waliingia Tumbatu katika karne ya saba. Na vile vile baada ya kadhi ya Sayyidina Ali na Bani Umayya, wakati huo utawala wa Abdul Malik ibn Marwani alimtuma mwanawe akiitwa kwa jina Hamza ibn Abdul Malik Marwani kwenda Tumbatu kwenda kufundisha ilmu na mambo ya fikhi, na vile vile akajenga majumba, na vile vile wakajenga msikiti ambao Limbani Tumbatu Jongoe. Huu msikiti maarufu huko Tumbatu. Huu msikiti ni wa karne ya saba, huko ushahidi wake na tarehe zake zipo. Mji huu ni mkongwe kabisa, msikiti mtoke. Msikiti huu unaitwa Limbani Tumbatu Jongoe, maarufu sana Tumbatu msikiti huu. Huko mpaka leo msikiti huu una miaka 1400 na kitu. Hii ni ithibati. Na vile vile kuna vitabu ambavyo historian wameeleza kuhusu Tumbatu. Viko vitabu inaitwa hii Growth of Coast of Africa Civilization, kitabu cha zama za Abdul Malik ibn Marwan hichi. Kitabu kingine cha Zanzibar Island Metropolis na mambo mengine kadhalika, akina Hollingworth Zanzibar is People and History. Yote hawa wameandika, wamethibitisha hawa na historian kufika kwa Uislamu katika karne ya saba katika kisiwa hichi cha Tumbatu. Vile vile kuna kitabu cha History East Africa Coast kinaeleza mambo haya haya, kuthibitishwa kwamba Uislamu umefika katika century ya saba katika visiwa hivi vya Tumbatu. Na awamu ya nne iliyofika katika visiwa vya Tumbatu ilikuwa awamu ya nne ilikuwa ni ya Washirazi akina Sultani bin Yusuf ambao waliingia katika mji wa Tumbatu na wakajenga msikiti karne ya 12 ukiitwa Masjid Jamii. Hii hawa kina Washirazi Sultani bin Yusuf ambao waliingia katika karne ya 12. Karne ya 12 walipoingia wao ndio wakajenga msikiti huu ukiitwa Masjid Jamii. Kwa hivyo upo uthibitisho chungu zima kuonesha kwamba Tumbatu umefika Uislamu katika karne ya saba ile ile ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yupo. Uthibitisho mwingi na Afrika inajulikana maarufu kwa tunazungumza kwamba jahazi lililotoka moja kwa moja Saudia na masahaba waliochukua likaenda zake moja mpaka Ethiopia, katika bandari inaitwa Shuaib, vile vile na mji unaitwa Harari ambao uko Ethiopia. Masahaba walifika hapo wakasimama na huo mji Habesh wakapata hifadhi, na mpaka leo makaburi masahaba wengine walikufa hapo hapo, ambao uko msikiti hapo hapo ambao msikiti wa Najashi upo na kaburi lake Najashi lipo, historia yake, na masahaba wengine walikufa hapo hapo.
Wamezikwa hapo, tarehe ipo haijabadilika kama hivyo. Kwa hivyo masahaba walifundisha dini katika Afrika, ilitapakaa karne ile ya saba. Ilikuwa ni hikma Allah Subhanahu wa Ta'ala kutapakaza Uislamu. Shukran wa jazakallahu khair.